Hii sehemu ya pili na ya mwisho, kabla sijaianza nikuambie kwamba gusa alama ya kusubscribe na alama ya kengele, kwani mzigo unaokwenda kutoka mara baada ya hii, Wanyakyusa wanasema imbombo ngafu, yani kazi kweli kweli. Sasa bana, mzigo huu usipange kuukosa, na nikukumbushe tu kwamba Victor yuko kando ya swimming pool anashuhudia mke wake akiwa anapewa uroda ndani ya maji, kitu ambacho kinamuumiza zaidi, kwani mke wake haoni aibu kabisa, kwa sababu hapa kuna marafiki wa Victor. Ghafla bin vu, mvua kubwa ikaanza kunyesha, kila mmoja akakimbilia ndani isipokuwa mwamba mmoja tu, Charlie pamoja na mwenzake huyu Victor walibakia katika swimming pool. Don Wilson aliweza kushuhudia kuwa katika swimming pool kulikuwa kuna watu wawili tu, lakini baadaye kidogo anaonekana mwamba Victor yuko ndani ya nyumba. Watu wote ndani ya nyumba waliendelea kufurahia na kuenjoy zaidi, kila mtu na mpenzi wake. Sasa bidada akawa anataka cha pili bana, ikabidi kumtazama mpenzi wake huyu Charlie, lakini ile kutazama dirishani hivi akapiga kelele sana, kumbe alikuwa ni Charlie amefia katika ile swimming pool, kitu ambacho kikabaki kinawashangaza sana. Wakatimba haraka katika maeneo hayo na kwenda kumsaidia mwamba, lakini bahati mbaya walikuwa wamechelewa, kwani mwamba alikuwa tayari yuko ahela. Moja kwa moja polisi wakatimba katika maeneo haya na wakaanza kumsuspect mmoja baada ya mwingine, huku wakifanya mahojiano. Lakini baadaye bibi Melinda akasema kwamba ana wasiwasi na mume wake kuwa ndiye aliyeweza kufanya mauaji hayo. Ndio akalazimika kumchukua Victor na kumpeleka katika chumba cha siri ili kuweza kumfanyia mahojiano. Katika mahojiano yao wakagundua kwamba jamaa hahusiki katika mauaji haya. Mwisho wa siku akawa ameachiliwa. Lakini bado bidada akaendelea kukazania kwa kusema kwamba mume wake Victor ndiye ambaye amehusika katika mauaji hayo. Walipofika nyumbani, mwamba akamuuliza, kama unataka talaka basi naweza nikakupatia, kwani nimewahi kukuingilia katika mahusiano yako kutoka kipindi tumeanza ndoa yetu? Bidada kusikia masuala ya talaka hakutaka kabisa, yani habari ya talaka. Mwisho wa siku bana akawa amepotezea maada ile. Siku ya kesho mwamba akiwa anarejea katika maeneo ya shughuli zake, akahisi tu kana kwamba kuna mtu hivi alikuwa anamfuatilia, ikabidi kutazama kwa makini, lakini baadaye akawa ameelekea katika maeneo ya shule, lengo ni kwenda kumchukua mwanaye. Alipofika tu huku akakutana na yule bibi anayefahamika kama Kelly, mke wa Doni, akisema kwamba Doni anahisi kwa wewe ndio uliweza kufanya mauaji, kwani siku ya jana ni kama alikuwa amekuona katika swimming pool ukiwa umebakia wewe peke yako na mwamba Charlie. Lakini pia bibi Kelly, mke wa Don, akamsina kumwambia kwamba ni vyema angekutana na Don ili waweze kuzungumza na kufikia mwafaka juu ya hichi ambacho anahisiwa jamaa. Ikabidi jamaa moja kwa moja kutembelea nyumbani kwa mwamba Don, na hapa wakaingia katika basement, lengo ni kwenda kuzungumza mazungumzo ya kiume. Mke hatakiwi kabisa kukaa katika maeneo haya. Don Wilson akamwambia Peter anatakiwa kupambana ndani ya siku 2 athibitishe ukweli kwamba yeye hahusiki kabisa katika mauaji hayo, la sivyo atakwenda kumripoti polisi kwamba yeye ni shahidi namba 1 aliweza kumshuhudia akifanya mauaji hayo. Mwamba Peter akiwa hapo mitaani anatembea kuelekea katika shughuli zake, aliweza kukutana na ile gari ambayo siku ya jana aliona ikiwa inamfuatilia. Moja kwa moja akawa anaichunguza na ndani yake aligundua kuwa ilikuwa na kamera pamoja na laptop. Akaanza kupeleleza hii gari ilikuwa inatokea wapi, lakini kando yake akawa anachungulia, na hapa aligundua kwamba msichana wake Melinda alikuwa akizungumza na mtu ndani ya mgahawa huo. Ikabidi kuingilia mazungumzo yao. Jamaa alipofika moja kwa moja na akaanza kuzungumza kusema kwamba mimi ndiye mume wa msichana Melinda, sijajua mwenzangu wewe ni nani. Jamaa akajitambulisha kwamba anaitwa David. Okay, sawa, naweza nikapata kitambulisho chako? Jamaa akakataa. Hapa jamaa akagundua kwamba David ni mpelelezi wa siri ambaye anatumiwa na mke wake Melinda ili kujua ukweli ni nani aliweza kufanya mauaji ya mwamba Charles. Victor alipotoka katika eneo hilo moja kwa moja akaenda mpaka kwa mtaalam Don. Hapa akaanza kumlaumu kwa kumwambia kwamba yeye ndio anayetuma wapelelezi kwenda kumpeleleza, kitu ambacho kikamshangaza sana mwamba Don. Na kwa ushahidi kabisa akatoa karatasi inaonyesha malipo aliyokuwa anatoka kwa bibi Melinda moja kwa moja kwenda kwa mwamba Don, ikithibitisha wazi kwamba Don ndiye alikuwa anatafuta wapelelezi lengo aweze kumtafuta ana kumpeleleza mwamba Victor. Akiwa anatoka njiani kuelekea katika shughuli zake, akaweza kumshuhudia mpenzi wake Melinda akiwa yuko na mwanaume mmoja anafahamika kama Tony. Jamaa mmoja ana hela kiasi. Jamaa akachukulia okay tu, japokuwa jambo hili lilikuwa limemkera kidogo, kwani bidada hana time kabisa kwa mtoto. Mwisho wa siku akawa amefika nyumbani tena, huku anawakuta wakiwa wanazungumza kwenye simu, kitu ambacho kikazidi kumuumiza mwamba. Ni kwa nini bidada anakosa muda kabisa kwa mtoto wake? Wamekutana jana tu, leo mwamba anataka kuichapa. Akamwambia bidada kwa atamtembelea nyumbani. Okay, bidada akamwambia kwamba karibu sana. Mwamba alipofika tu bidada akamtambulisha kwa mwamba Victor na kumwambia kuwa huyu ni rafiki yangu wa kitambo kidogo na tumekutana kwa ghafla, na siku ya leo nitakuwa na mazungumzo naye hapa nyumbani. Mchana mzima waliotumia katika mazungumzo na kupiga stori nyingi nyingi, kumbushana matukio ya zamani, lakini zaidi zaidi ni kwamba hawa walikuwa marafiki, lakini sasa hivi wamekutana ni wapenzi rasmi. Moja kwa moja akaendelea kupiga mastori hayo. Mwamba Victor alikuwa amekaa kimya tu akiwasikilizia. Baadaye nyakati za usiku zilipoweza kufika, jamaa akaanza kumchukua bidada na moja kwa moja akawa anazama chumbani gorofani. Baada ya usiku wa mkesha mizagamwano, siku ya kesho mwamba akawa amemwalika mwamba Tony na kumwambia kuwa ana mazungumzo naye kidogo. Ikabidi kutoka katika gari na hapo alielekea katika maeneo ya mapoli kidogo. Mwamba akawa anamuuliza, vipi mahusiano yako na bidada Melinda yamedumu kwa muda gani? Jamaa akamwambia tumekutana jana tu na ndo tumeanza jana na siku ya jana tumemalizana. Kiufupi ni kwamba mke wako ni miongoni mwa mademu wepesi sana. Hivi hata wewe ulimpata kwa kumtongoza ama ulimnunua tu baa? Kwa sababu demu ni mwepesi kichizi yani. Sikuamini kama angeweza kunikubali jana ile ile na leo ningeweza kuichapa. Jamaa kuliyasikia maneno hayo alikasirika kweli, akachukua kipande cha jiwe na kumbonda nacho jamaa katika maeneo ya mapoli. Hakuishia hapo, akaendelea kumshambulia jamaa mpaka tu ya mwisho jamaa akawa amepoteza maisha kwa kujigonga katika jiwe moja kubwa sana lilokuwa kando katika eneo hilo. Jamaa alifanya roho mbaya zaidi, kwani alipomuua jamaa akamfungia pamoja na jiwe kisha Kumtumbukiza katika mto mrefu sana, na kisha baada ya hapo jamaa akaweza kutoweka katika maeneo hayo. Huku nyumbani tunaonyeshwa Bibia Melinda. Bibia Melinda akamwambia Mwamba kuwa anatamani siku ya leo waweze kutoka angalau akatembelee katika maeneo mbalimbali hivi ndani ya mji. Lakini ajabu ni kwamba walipokuwa wametoka katika eneo hilo walielekea katika eneo lile lile ambapo siku ya jana Mwamba aliweza kumuua Tony. Wakiwa wameketi wao peke yao, mtoto wao akawa ametoka eneo lile na kuelekea katika maeneo ambayo yalikuwa ni ndani ndani katika mapoli hayo. Na Bibia Melinda ndio alikuwa amependekeza kwa waweze kutembelea katika maeneo haya. Mwamba akamwambia Melinda kwamba anampenda hivyo hivyo alivyo, anampenda na tabia yake ya umalaya, anampenda na kila kitu ambacho anacho. Basi baadaye kidogo akawa anaonyeshana picha hizo kwenye kitabu. Mwamba akashtukia kwamba mtoto alikuwa haonekani katika maeneo haya, ikabidi kuanza kuita, lakini bado mtoto alikuwa yuko mbali zaidi. Katika tafuta tafuta, baadaye akaja kugundua kwamba mtoto wake alikuwa kando kidogo ya mto, tena eneo lile lile ambalo siku ya jana alikuwa kumtupia Mwamba Tony. Akaumia sana kuona kwamba ni nini ambacho kinaweza kuendelea hapa. Katika kutazama mara mbili mbili, akaona kuwa mwili wa Tony ulikuwa ukielea katika mitaa hiyo. Jamaa akazama kwenye maji na kuongezea uzito ule mwili, kisha ukawa umezama zaidi. Kisha baada ya hapo akawa ametoka nje ya mto na hapo akaanza kurudi kuelekea nyumbani. Lakini wakiwa kwenye gari, bidada akasema kuwa amesahau skafu yake katika maeneo yale ya mapoli. Mwamba akamwahidi kwamba siku ya kesho atakwenda kumchukulia hiyo skafu yake, wala sio na hofu. Jamaa akiwa na baisikeli yake moja kwa moja akatimba katika yale maeneo ambayo siku ya jana ajali iliweza kutokea. Ajabu ni kwamba tena anakuta ule mwili unaelea juu. Ni nani ambaye anafanya mambo haya na kwa nini mwili huu kila wakati unauwekea vitu vizito lakini bado unajirudi juu katika maji? Hasa unajua tena wakina mama kazi za usafi. Leo akiwa nyumbani anaendelea kufanya usafi, akaja kugundua katika maeneo yale ya basement kuwa kulikuwa kuna wallet ya Tony. Hii wallet ya Tony ilifikaje huku ikiwa Tony hakuweza kuingia kabisa katika maeneo haya ya basement, au kuna shida yote imeweza kumkuta Mwamba? Bidada akaanza kuunganisha matukio na hapa akaanza kuhisi kwamba huenda hata wapenzi wake wote wa zamani Mwamba Victor alikuwa anahusika katika kuwaua. Upande wa pili Victor yuko busy kweli kweli kuzamisha ule mwili, lakini akasikia sauti ikisema kwamba mwili huo ni mimi nilikuwa nimeuibua. Akageuka nyuma na kuweza kutazama na hapa akagundua kwamba Don Wilson ndiye mtu pekee aliyekuwa ameshuhudia tukio hili na alikuwa akimchora Mwamba muda mwingi sana wakati anafanya matukio yake. Akamwahidi jamaa na kumwambia kwamba utakwenda kuozea gerezani na kuahidi. Kisha jamaa akawa anachukua gari yake na kuanza kukimbia. Mwamba Victor akachukua baisikeli yake na kuanza kumkimbiza jamaa kwa umbali mrefu zaidi ya kilomita kama 3, bado alikuwa hajakata tamaa na kuendelea kumkimbiza Mwamba. Mwisho wa siku jamaa akawa amepita njia ya shortcut na kujitokeza mbele ya gari ya mzee. Jamaa alipoweza kumuona tu Victor akaanza kupiga kona kali sana na mwisho wa siku akapata ajali iliyoenda kupelekea umauti wake. Mwamba akiwa amini kabisa kwamba heti rafiki yake Don ameweza kufariki, alikuwa anahuzunika kweli kweli. Akachukua baisikeli yake na mwisho wa siku akawa ametimba katika mitaa hii ya nyumbani. Ili amefika tu nyumbani, bidada alimtazama Mwamba na kumwambia kuwa nimeweza kuikuta wallet ya Tony ndani ya nyumba yetu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba umeweza kuhusika katika mauaji yake. Bidada akakimbia ndani. Ajabu ni kwamba akaenda kuchoma kila kinachoonyesha ushahidi kana kwamba Tony aliwahi kuwepo katika dunia hii. Kwani maamuzi yake ya mwisho ilikuwa ni kuambatana na Mwamba Victor, kwani aligundua kuwa Victor alikuwa anampenda sana, lakini pia alikuwa hataki kabisa kumwingilia katika mambo yake. Licha ya kwamba mambo hayo alikuwa akionyesha kana kwamba ajali, lakini alikuwa akijali sana. Na kufikia hapo ikawa ndio mwisho wa hii filamu yetu ambayo ilikuwa inaelezea kuhusiana na kitu kinachoitwa Deep Water. Sasa ajabu ni kwamba baada ya mwisho huu wa filamu kuweza kutoka, watu wengi sana walikwenda kujaji na kuuliza ni kwa nini movie hii imekuwa na mwisho ambao jamaa ameweza kufanya mambo maovu na hakuweza kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Wao binafsi waliweza kujitetea na kueleza kwamba mwisho huu ndipo ulipaswa kustahili katika kuwa namna hiyo, kwani wote waliokuwa wameingilia ndoa ya Mwamba Victor walikuwa wanajua kabisa kwamba jamaa ana mke. Na ujumbe wao wa mwisho kabisa katika movie yao wakasema kuwa mke wa mtu ni sumu na anauma kuliko vile unavyoweza kudhani. Sasa wewe mpenzi mtazamaji, unadhani kwamba mwisho wa hii movie umekaaje kaje kwa upande wako? Lakini kipi umejiweza kujifunza?